وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يقول الحق تبارك وتعالى: كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Suratul Baqara aya nambari 213. Ni majlisi ya tatu hii ya leo tukiwa tunaendelea kuifasiri aya hii hii. Kwenye majlisi mbili zilizotangulia tuliishia kwenye maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia mwanzo wa aya kana nnasu ummatan wahida faba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil-haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi. Tulikomea kwenye kipengele hicho, bimaana watu walikuwa ni umma mmoja, dini moja, wakakhtalifiana, akatokea muislamu na kafiri, almuwahhid walmushrik. Fabatha Allahu an-nabiyina mubashirin wa mundhirin, Allah akawatumiliza manabii mitume wenye kuwabashiria watu wa khairi juu ya malipo mema na kuwaonya watu wa shari juu ya malipo mabaya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala wa anzala mahumul kitaba bilhaqqi, akateremsha pamoja na hao mitume kitabu, bimaana kila nabii alipewa kitabu liyahkuma baina nnasi fima ikhtalafu fihi, ili kitabu hicho kihukumu kati ya watu kwenye yale walioikhtalifiana, au ili Allah subhanahu wa ta'ala awahukumu watu kupitia kitabu chake alichokiteremsha katika yale walioikhtalifiana, au ili mitume wa Allah wawahukumu watu kuwarudisha katika njia ya haki katika yale walioikhtalifiana. Kwa hiyo tunaanza kipengele kinachofuata na tutajaribu insha Allah taala leo walau tukamilishe aya hii ili majlisi ijayo tuingie kwenye aya inayofuata biidhnillah. Qala subhana wama ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Kitabu kimeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili ipatikane hukumu ya sawa ya uadilifu katika yale ambayo watu wameikhtalifiana. Wama ikhtalafa fihi, na wala watu hawajakhtalifiana katika hicho kitabu kilichoteremshwa, au watu hawajakhtalifiana katika hiyo haki walioitakiwa waifuate, illa alladhina utuhu, isipokuwa wale walioikhtalifiana ni wale waliopewa hicho kitabu. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinatu, walikhtalifiana baada ya kujiwa na hoja zilizobayana. Baghyan bainahum, kwa ubaya tu uliokuwa unajiri baina yao. Narudia tena haya maneno, wama ikhtalafa fihi, na wala hawajakhtalifiana katika hicho kitabu kilichotajwa kilichoteremshwa na Allah, illa alladhina utuhu, isipokuwa walioikhtalifiana ni wale waliopewa hicho kitabu. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinatu, na wamekhtalifiana baada ya kujiliwa na hoja zilizobayana zilizo wazi.
Kwa nini wamekhtalifiana? Baghyan bainahum, kwa sababu ya husda na uadui uliokuwepo baina yao, kati yao, wao kwa wao. Aya inaeleza kwamba kila nabii aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala alipewa kitabu. Lakini katika jamii zinazotajwa sana ndani ya Qur'an mpaka wamepewa jina la ahlul kitab ni Mayahudi na Manaswara. Taban kila nabii alipewa kitabu, lakini umma ambao unajulikana ndani ya Qur'an ahlul kitab ni alyahudu wan nasara. Kwa hiyo hapa, ili tuelewe haraka, turudi hapo hapo kwa Mayahudi na Manasara. Wamakhtalafa fihi, na wala hawajakhtalifiana katika hicho kitabu, Mayahudi na wale waliotangulia na Manasara na wale walio watangulia, lakini iwe Mayahudi na Manasara ni sehemu ya mfano. Wamakhtalafa fihi, na wala hawajakhtalifiana katika kitabu walichopewa au katika haki walioamuriwa kuifuata, illa alladhina utuhu, isipokuwa walioikhtalifiana ni wale wale waliopewa hicho kitabu. Tena ikhtilafu hiyo min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, baada ya kufikiwa na dalili zilizo wazi juu ya hiyo haki ambayo wanatakiwa waifuate au waiendee. Kwa nini wamekhtalifiana? Baghyan bainahum, kwa sababu ya husda na uadui baina yao. Jamii nzuri za kutufanya tuelewe hiki kipengele kama tulivyotangulia kueleza ni alyahudu wan nasara. Mayahudi waliteremshiwa at-Taurat na Manasara wakateremshiwa al-Injil chini ya unabii wa Nabiyullahi Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa atamu taslim. Mayahudi wamekhtalifiana makundi kadhaa na Manasara wamekhtalifiana makundi kadhaa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba waliotutangulia walikhtalifiana mpaka wakafika makundi 72, na sisi tutakwenda zaidi ya hapo, makundi 73, yote motoni isipokuwa kundi moja, nao ni wale ambao watashikamana na yale aliyofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alivyoeleweka na masahaba zake radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Kwa hiyo waliopewa Taurat walikhtalifiana wakati ambao tayari Taurati wanayo. Walipatikana wasomi waadilifu wakayafuata kwa ukamilifu yote yaliyokuwemo ndani ya Taurati. Lakini wakati huo huo walikuwemo wale ambao wanachukua baadhi ya mafunzo yenye maslahi na wao, yale ambayo wanaona yanawakandamiza au yana hukumu ambazo hawaziwezi, wanayatupilia nyuma ya mgongo. Wanaamini baadhi ya maandiko na maandiko mengine wanayakanusha. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Mpaka huu wakati tulionao, Mayahudi na Manasara bado ni mfano mzuri wa kuonyesha ikhtilafu iliyotokea baina yao katika kukiamini kitabu chao. Mayahudi hivi sasa, pamoja na kuwa Taurat imeshachafuliwa, yamepunguzwa mingi yaliyokuwemo, yameongezwa mingi ambayo hayakuwemo, lakini bado kwao haitoshi. Wametengeneza kitabu kingine ambacho ni tungo za wasomi wao, na kitabu hicho kina thamani zaidi mbele yao kuliko Taurat, kitabu alichopewa Nabiullahi Musa. Waarabu wanaita Talmud, sijui lugha nyingine wanakihitaji hicho kitabu Talmud. Kuna anayekumbuka jina la hicho kitabu? Ticha yupo hapa, nilimuona mtu wa dondoo dondoo, inawezekana ametoka. Talmud ni kitabu ambacho jopo la wasomi wa Kiyahudi wametunga, wakaweka kanuni na sheria jinsi gani wataishi, na ndio rejea yao kubwa zaidi kuliko Taurati. Pamoja na kwamba Taurati iliyopo au Taurati iliyopo pia nayo imebanangwa banangwa, lakini pia haina nafasi. Ukija kwa Manaswara, mpaka sasa kuna baadhi ya vitabu vimetolewa katika Injili. Kuna Injili inasikika sana, Injili ya Barnaba. Injili ya Barnaba inaonekana bado ina vipengele baadhi ambavyo vinazungumzia tauhidullahi azza wa jalla na mambo halisi kama yalivyolinganiwa na Nabiullahi Isa.
Inasemekana hiki kipande kana vile kimenyofolewa, au baadhi ya vipande katika Injili ya Barnaba navyo vimenyofolewa kwa sababu haviendani na matakwa ya wale ambao labda wanadai kwamba Injili ni kitabu chao. Lakini kitu gani kilichopelekea hawa watu wakakhtalifiana? Allah anasema baghyan bainahum, baghyan bainahum, yani kana dhalika bisababi alhasadi والتعدي والبغي من بعضهم على بعض. Kilichopelekea wakhtalifiane ilikuwa ni ile husda na uadui na uovu waliokuwa wanafanyiana wao kwa wao. Anasema Alimamu Shaukani alayhi rahmatullahi ta'ala, lam yakhtalifu, maana aya hii ni kwamba hawajakhtalifiana hawa waliopewa kitabu illa lilbaghi, ai isipokuwa kwa sababu ya ubaya baina yao, ubaya ambao maana yake alhasad walhirsu ala dunya, ni husda na ile pupa waliokuwa nayo katika kutafuta maslahi ya kidunia. Ndio maana kuna visa kadhaa, na ndivyo walivyokuwa wanaishi. Tayari walikuwa nayo Taurat, lakini panapotokea jambo linahitajia hukumu, anaangaliwa huyo anayetolewa hukumu ni nani. Je, anaweza kutoa chochote? Ana nafasi, hukumu yake ikalegezwa? Au ni mtu wa kawaida, hukumu yake ikakazwa kwa mujibu wa maandiko? Kwa hiyo anayekuja na jambo lake, kama anabakshishi anaweza kutoa, anapenyeza rupia, anapewa fatwa ambayo itaendana na matakwa yao. Walikuwa wanapupa sana juu ya dunia na hirsi sana juu ya dunia, kiasi ya kwamba walikuwa tayari kuikanyaga Taurat au kuikanyaga Injil ili watoe mafundisho ambayo yanakwenda kinyume na vitabu hivyo. Qala wa fi hadha, anasema Imamu Shaukani, na katika hili walilokuwa wanalifanya tambihun, tunapewa tambihi sisi ala safahi fi fi'lihim, kwamba waliokuwa wanayafanya ni mambo ya kipumbavu. Walqubhi alladhi waqa'u fihi, na waliokuwa wanayafanya ni ubaya huu. Liannahum ja'alu nuzul alkitabi sababan fi shiddati alkhilaf, kwa sababu wamefanya kule kuteremshiwa kitabu ndiyo sababu ya kutokea ikhtilafu baina yao. Inawezekana kabla ya hapo walikuwa ni kitu kimoja, walikuwa umma mmoja, lakini baada ya kuteremshiwa kitabu kila mmoja akawa anavuta upande wake, anapita mapito yake, uadui ukawa mkubwa baina yao. Nini maana ya haya maneno? Watu wanapokuwa wajinga, kukhtalifiana ni kama vile kuna sababu, na sababu yenyewe ni ujinga. Lakini watu wanapokuwa wasomi alafu wakakhtalifiana kwa sababu ya hicho kitabu kilichowapa ilmu, ikhtilafu hii lazima itakuwa na sababu nyingine nje na hicho kitabu. Waqad asharna ila hadha fi alhalqati almadiya, tuliashiria hili kwenye kipindi kilichopita. Hawa wenzetu walikhtalifiana baada ya kuteremshiwa kitabu kwa husda na ubaya uliokuwepo waliokuwa wanafanyiana wao kwa wao. Lakini na sisi vile vile ni umma tuliopewa kitabu. Je, hatukhtalifiani baada ya kuwa kitabu tayari tunacho? Tunakhtalifiana. Sababu za kukhtalifiana ni kitabu chenyewe? Hapana. Baghyan bainana, ni ile husda, kutakiana mabaya, roho mbaya zilizopo baina yetu. Hii kabla haijafika kwa waumini huku chini, iko kwa hao maimamu na wanazuoni huku juu. Historia imetunzwa tangu zamani kwamba husda kati ya watu wanaofanana inatisha sana. Kila watu wanaofanana kuhusudiana ndio ada na kawaida. Kila watu wanaofanana, atajiru anamuhusudu mfanyabiashara mwenzake, msomi anamuhusudu msomi mwenzake, na mjinga pia anamuhusudu mjinga mwenzake. Yani mfanyabiashara kumuhusudu mwanachuoni ni kitu ambacho la yutasawwaru wuqu'uhu. Wanakutana wapi mpaka waoneane choyo? Sababu husda ni choyo. Lakini msomi kwa msomi kuhusudiana inawezekana, maana wanashirikiana katika maslahi. Mfanyabiashara na mfanyabiashara kuhusudiana inawezekana, maana wanavutana katika riziki. Ili mnielewe vizuri, angalieni husda iliyopo kati ya wakewenza. Hivi mnafikiri nini kinawagombanisha? Kwa sababu wanavutana katika maslahi, wote wanachota kisima kimoja. Kwa hiyo kila mmoja anataka achukue fungu kubwa kuliko mwenzake.
Tofauti na kwamba huyu kaolewa na huyu na huyu kaolewa na yule, kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo tukirudi katika muktadha wa aya, katika ikhtilafu ambazo ni mbaya ni watu kukhtalifiana baada ya kuwa tayari wameshajiwa na kitabu, tayari hoja ziko wazi, mwongozo uko bayana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza waumini kwamba katika neema kubwa walizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuteremshiwa kitabu ambacho kimewaweka pamoja. Sasa kitabu hiki kuwa ni sababu ya kukhtalifiana hakika sio lengo, na sababu ya ikhtilafu haitakuwa ni kitabu, bali ni mambo mengine yaliyopo nje ya kitabu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, ikumbukeni neema ya Allah, kuna kipindi mlikuwa maadui, Allah akawaweka pamoja. Kipindi gani walikuwa maadui? Kabla ya kuteremshwa kitabu cha Allah Al-Quran, kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kabla ya kufikiwa na da'wa ya haki. Fa'alafa baina qulubikum, baada ya kutumilizwa kwa mtume, baada ya kuteremshwa Quran, baada ya kufikiwa na da'wa, Allah akawafanya kuwa ni umma mmoja. Kwa hiyo kumbe vitabu viliteremka katika malengo ni kuwafanya watu kuwa kitu kimoja chini ya bendera ya la ilaha illa Allah. Wanaoikhtalifiana na kitabu kipo, wana yao ambayo yanawatofautisha, na wala si qala Allah wala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanachuoni walifika kutengeneza kanuni, ameitaja al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake Al-Qayyim Siyaru A'lam an-Nubala, anasema kalamu al-aqran yutwa wala yurwa, maneno ya watu wanaoshabihiana hayapokelewi kiurahisi, bali hukataliwa kiurahisi. Kalamu al-aqran yutwa wala yurwa. Mnasoma katika historia za wanachuoni jinsi palivyokuwa panatokea husda baina yao tangu zama hizo. Yani niwape mfano mmoja, al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala aliwahi kuwekewa mtihani, na huu mtihani sababu yake ni husda. Taban yeye yuko Bukhara huko, kuna wakati fulani alikuwa anaelekea Khurasan, na Khurasan kulikuwa na mwanachuoni ambaye ndiyo rejea ya watu. Aliposikia kwamba Imam al-Bukhari anakuja, anajua huyu akija hapa nyota yangu itafifia, kwa hiyo lazima nimwandalie mazingira, akija aanze kufifia yeye. Na anatajika mashallah, Bukhari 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 Bukhari. Anasema huyu akikanyaga Arusha mimi sisikiki tena, khalas. Kwa hiyo pakaandaliwa mtego, husda. Mtego ulikuwa mgumu kidogo. Ziliandaliwa hadithi 100, wakaandaliwa watu 10, kila mtu akapewa hadithi 10. Kila mtu kapewa hadithi 10 azihifadhi. Alafu zile 10 sio zenyewe. Katika hadithi kuna matni na sanad, ile silsila ya wapokeaji fulani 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 mpaka kwa mtume, ile inaitwa sanad. Alafu maneno ya mtume ndiyo matni. Na wenzetu walikuwa wakihifadhi hadithi, ina maana ni kuanzia sanad mpaka matini ya hadithi. Kwa hiyo walichofanya hawa watu kwenye hizi hadithi 100 wakazipendua. Sanadi ya hii wakaiweka kwenye matini ya hii, na matini ya hii wakaiweka kwenye sanadi ya hii, kwa ule mtiririko wa wanaume, hadathana fulani wa fulani. Kwa hiyo inawezekana kuna wapokeaji 6 pale, mtu anawataja kama walivyo, lakini kwenye maneno ya mtume inachukuliwa hadithi ya sanadi nyingine inawekwa pale, zote 100 zikapenduliwa. Lengo ni kwamba asomewe al-Imam al-Bukhari, alafu aulizwe hizi hadithi unazijua? Kama hazijui watu wataambia wewe hamna kitu, unajifanya sio umehifadhi hadithi 100 tu zimekushinda bana. Kweli pakaandaliwa kikao, akaitwa al-Imam al-Bukhari, wakaanza kumpa mtihani. Kimeletwa kama kikao cha kiilmu, na wanachuoni kawaida wanapokwenda kwenye baadhi ya miji wanakaa na wasomi wenzao, wanabadilishana maneno ya kiilmu. Akamwambia Imam al-Bukhari, tuna hizi hadithi, hebu tunaomba maelezo yake kidogo. Akaanza mtu wa kwanza kusoma hadithi zake 10. Alipozimaliza akaambia sizijui hizo hadithi zote. Akaja wa pili akasoma zake 10 mpaka wa mwisho hadithi 100. Kila hadithi anasema sijui, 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 zote 100. Walipomaliza wale 100 akamwambia mmemaliza? Naam, tulimaliza. Akarudi kwa huyu wa kwanza akamwambia hadithi yako ya kwanza Sanadi yake ni sawa, lakini matni yake ni ile uliyoitaja kwenye hadithi yako ya 10. Hadithi yako ya pili matni yake ni sawa, lakini sanadi yako iko kwenye hadithi ya 9 ya mtu wa tatu. Akazipanga zile hadithi 100 zote zikarudi kwenye laini. Hakuwa anaandika wakati watu wanasoma zile hadithi. Sasa hapa cha ajabu ni al-Imamu al-Bukhari kuzijua zile hadithi au kuhifadhi yale makosa yaliyokosewa kwenye hadithi. Yani hadithi alikuwa anazijua tangu mwanzo, lakini kuhifadhi kwamba huyu sanadi ya kwanza ameiweka kwenye hadithi ya 6 labda. Kwa hiyo akarudia, watu wakashangaa pale. Kuanzia wakati huo wakasalimu amri kwamba al-Imamu al-Bukhari, wenyewe Arusha wanasema ni kitu kingine, ni moto wa kuotea mbali. Lakini kilichotokea ni ile husda ambayo ipo baina ya wanachuoni. Sasa ikhtilafu kama hii utasema sababu yake ni Qur'an na Sunna? Hapana. Naam, Qur'an na Sunna ipo, lakini kilichotokea watu wanakhtalifiana kwa malengo mengine nje ya malengo ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo historia ikaendelea kuandikwa mpaka zama hizi. Ikhtilafu zinazotokea wakati huu hata kama zina jina la dini, lakini sababu kubwa sio dini. Kama leo mtayachukua haya maneno sawa, kama mtayakataa mtakuja kunielewa baadaye. Kwa nini? Kwa sababu ikhtilafu ambayo sababu yake ni dini haikawii kumalizika na watu kuelewana. Mfano mzuri, maimamu watatu au wanne hawa tunawataja sana, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, Allah warahamu wote. Hawa wamekhtalifiana tena ikhtilafu nyingi kwenye mambo makubwa, hawakuwahi kulaniana hawa, bali tulieleza kwamba ukiangalia silsila unakuta elimu yao imehusiana, sababu alimamu Abu Hanifa ni mwalimu wa alimamu Malik, alimamu Malik ni mwalimu wa alimamu Shafi'i, alimamu Shafi'i ni mwalimu wa alimamu Ahmad ibn Hanbal. Lakini angalia madhehebu ya Kishafi na madhehebu ya Kihambal, kuna ikhtilafu kwenye vitu vingi. Pamoja na hivyo, alimamu Ahmad ibn Hanbal katika watu waliokuwa anawaombea sana dua ni pamoja na alimamu Shafi'i. Kwa hiyo ikhtilafu ilikuwepo baina yao, lakini ilikuwa ni ikhtilafu yenye akili, haikupelekea mizozo, kutukanana, kufarikiana baina yao. Sasa haya ambayo yanatugombanisha sisi, nyote ni mashahidi, siku hizi mitandao ya kijamii imekuwa active, mihadhara inarushwa kila uchao, na mihadhara inayonogwa inayopendwa ni ile ambayo kidogo ndani anatajwa mtu kwamba fulani 1 2 3 4 5. Bali wengine wanaweza wakapoteza muda wa Waislamu kwenye khutba ya Ijumaa, mtu kaamua kwamba leo na mradi tu Muhammadain. Inaweza ikaja anwani inatangazwa wiki mbili, alqaulul mubin fi akhta'i almuhammadain, msikiti utajaa siku hiyo. Kumbe watu watakawanjue tu maskini na maisha gani, maana ndio yatakayotajwa. Msimuone vile yule tulisoma naye sisi, hakuna hayawani kama huyu bwana. Halafu mwisho wa siku kile nilichokosea wala watu hawajui nimekosea nini. Wataondoka kwenye khutba ya Ijumaa, Muhammadaini, kumbe tulikuwa tunamuona mtu wa maana, kumbe hakuna shwaini kama yule. Lakini ilikuwaje haijulikani mimi nimekosea nini ambacho nilitakiwa nirekebishwe. Ukiangalia wanachuoni walikuwa wanarekebishana, lakini kwa lugha ya adabu, na wanaishia katika kile kipengele tu. Soma vitabu vingi, mfano mzuri ni kitabu cha Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, mfano wa vitabu vyake labda Ahkamul Janaiz. Anataja mambo mingi ambayo amekhtalifiana na wanachuoni waliomtangulia wakubwa, kina Imamu Shaukani, Alimamu Nawawi, kina Ibn al-Qayyim pamoja na wengine, Allah warahamu wote. Lakini unakuta ibara anazozitumia, anataja masala kwamba huyu mwanachuoni alisema hivi kwenye kitabu chake, alafu anasema huenda hapa alisahau, maana sahihi ni 1 2 3 kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au huenda hii hadithi haijamfikia, habari inaishia hapo. Lakini labda yule ambaye anaonekana mkaidi atamjibu kidogo kiukaidi, lakini hafiki huko ambako sisi tumefika. Nasalullah salama. Kwa hiyo kukhtalifiana baada ya kuwa kitabu kiko mikononi mwetu, hakika ni ishara Ya ujinga baina yetu, lakini hii inaonyesha kwamba ikhtilafu hiyo sababu yake si dini, bali ni kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, baghya bainahum, kwa sababu ya husda, uadui uliopo kati ya watu wao kwa wao. Qala Ibn Ashur, anasema mwanachuoni At-Tahir Ibn Ashur, wal maana, na maana ya aya hii, anna da'i al-ikhtilaf, ni kwamba sababu kubwa inayopelekea wakhtalifiane huwa tahasudu, ni kule kuhusudiana. Wa qasdu kulli fariqin taghlit al-akhar, na kila kundi linakusudia kulikosoa jengine. Fayuhmalu ash-shari'a ghaira mahamiliha, kwa hiyo sheria itatafsiriwa katika tafsiri zisizokuwa za sawa. Liyufsida au liyufsada ma hamalaha alayhi al-akhar, ili tu aharibiwe yule mwingine aliyoitumia sheria katika hayo aliyoyakusudia. Qala fayufsidu kulla fariqin sawaba ghairihi, kwa hiyo kila kundi litaharibu usawa wa kundi jingine. Kwa hiyo kila mtu anataka aseme, asikike, aonekane yeye ndiyo yeye. Idha qala khalas fasaddiquhu wa idha qala ghayruhu fakadhibuhu. Nas'alu llaha assalama. Hakika husda ni maradhi ambayo yanatutafuna wengi. Ndio maana katika kinga ambazo tunatakiwa tuzikariri sana ni pamoja na suratul Falaq. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ma ta'awadha muta'awwidhun bimithlihima, hakuna kinga ambayo mtu atajikinga nayo yenye umadhubuti kushinda muawidhatain, suratul Falaq na surat An-Nas. Hizi tunazisoma kila baada ya sala, alayhi kadhalika katika adhkari za kila baada ya swala na katika adhkari za asubuhi na adhkari za jioni zimo hizi, wa min sharri hasidin idha hasad. Wanadamu tumeumbwa kwa nafsi za choyo, wa kullu dhi ni'matin mahsud, na kila aliye na neema anaweza kuhusudiwa. Ni ardhi yenye rutuba kwa ajili ya kupokea husda, na kila mmoja wetu ana neema. Kwa hiyo anatakiwa ailinde neema hiyo, ikiwa ni pamoja na kudumu na hizi nyiradi tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na cha ajabu katika husda na kijicho, cha ajabu katika husda na kijicho, mtu anaweza kujipiga kijicho mpaka yeye mwenyewe, mtu anaweza kumpiga kijicho mpaka mtu wake wa karibu. Na kijicho kina athar katika neema, kama ambavyo husda vile vile ina athari katika neema. Bimaana mtu akikuhusudu kwa neema fulani ulionayo, inawezekana hiyo neema ikaharibika, inawezekana. Alainu haqqun, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamwomba Allah azitakase nyoyo zetu kutokana na husda, na pale presha ya husda inapopanda, Allah atupe taufiki hiyo presha ishuke. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ma khala jasadun min hasad, hakuna mtu ambaye hana husda, hayupo. Walakinna al-laima yubdihi walkarima yukhfi, lakini mwenye roho nzuri hupambana na ile husda aliyoumbwa nayo akaificha, akaikata makali. Wallaima yubdihi, mtu mwenye roho mbaya anaidhihirisha. Kwa hiyo mkarimu anaificha husda yake, anapambana nayo, anaimwagia maji inapoa. Aliye muovu husda yake anaendelea kuistawisha. Wama ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi. Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza wale walioamini kuisibu haki katika mambo ambayo watu wamekhtalifiana katika milango yote. Wale wenye imani madhubuti ya kweli, Allah subhanahu wa ta'ala huwapa taufiki wakaitambua haki, wakatoka kwenye yale makundi yaliyoikhtalifiana, makundi ambayo yamekaa mbali na sawa, yamekaa mbali na haki.
Katika kundi ambalo linasifiwa na iman kati ya makundi matatu, al-Yahud wa Nasara na umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mfano mzuri hapa ni umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mayahudi walipewa jambo wakapita huku, Manasara akapewa jambo hilo hilo wakapita huku, lakini jambo hilo walipopewa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, almu'minun, wakapita katika yale mapito ya sawa. Imekuja katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hadithi anayopokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao, nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyama, sisi ni wa mwisho kuja hapa duniani, lakini tutakuwa wa kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Nahnu awwalu nasi dukhulan aljanna, sisi ndio wa kwanza umma wa Mtume Muhammad kuingia peponi. Baida annahum utul kitaba min qablina wa utinahu min ba'dihim, tofauti tu wao walipewa vitabu kabla yetu, Mayahudi na Manasara na wengine, na sisi tukapewa vitabu baada yao. Fahadana Allahu lima ikhtalafu fihi min alhaq, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa hidaya kuisibu haki katika yale aliyowapa wakakhtalifiana. Tutakuja kuona mifano, lakini Bwana Mtume anatupa mfano mmoja hapa, anasema fahadha alyawm alladhi ikhtalafu fihi fahadana lahu fannasu lana fihi tab'un faghadan lilyahudi wa ba'da ghadin linnasara. Inawezekana haya maneno aliyasema alayhi salatu wasalam siku ya Ijumaa, akasema hii siku hii ambayo walikhtalifiana, Allah subhanahu wa ta'ala alituongoza sisi tukaisibu. Kwa hiyo wao watakuwa wako nyuma yetu, wanakuja baada yetu. Mayahudi siku yao ni kesho ambayo ni Jumamosi, na Manaswara siku yao ni baada ya kesho ambayo ni siku ya Jumapili. Yani kana vile hii siku ya Ijumaa walipewa iwe ndio siku yao ya Idi katika masiku ya wiki, lakini wakakhtalifiana mpaka wakanyimwa. Ijumaa ni siku ambayo ina ubora zama na zama. Kwa hiyo Mayahudi walipewa wakafanya walivyofanya wakaikosa, Manaswara pia wakaikosa, tukaipata sisi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni siku ambayo ina mambo mingi, mambo hayo hayapo kwenye siku nyingine, ikiwa ni pamoja na saatul ijaba. Ni siku ambayo ndani yake aliumbwa Adam, aliingizwa peponi, alitolewa peponi, Allah alimsamehe madhambi yake. Ndiyo siku ambayo aliteremshwa hapa duniani na akisimami kiyama isipokuwa ndani ya siku ya Ijumaa. Ndiyo maana Muislamu anayekufa siku ya Ijumaa au usiku wake ni dalili ya mwisho mwema, na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaonyesha ubora wa siku hii. Wanachuoni wametaja baadhi ya yale ambayo Mayahudi na Manasara wamekhtalifiana na sisi tukaisibu haki. Qala Ibn al-Jawzi, anasema al-Allama Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala, wa fi alladhi ikhtalafu fihi sittatu aqwal, katika kile ambacho wamekhtalifiana wenzetu na sisi tukaisibu haki pana kauli sita, yani ametajwa takriban mambo sita. Kauli ya kwanza annahu aljumua, ni kwamba walikhtalifiana kuhusiana na siku ya Ijumaa. Mayahudi wakaidiriki Jumamosi na Manasara wakaipata Jumapili. Kauli ya pili ni kwamba wamekhtalifiana nasi katika swala. Wapo wanaoswali wakiwa wanaelekea mashariki na wengine wakiswali wanaelekea magharibi, Baitul Maqdis. Bimaana Manasara wanaelekea al-mashriq na Mayahudi wanaelekea Baitul Maqdis. Allah subhanahu wa ta'ala akauongoza huu umma wakaelekea qibla chenye heshima zaidi, kuielekea nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-Kaaba al-musharrafa. Jambo la tatu ambalo limetajwa kwamba wamekhtalifiana wao, sisi tukaisibu haki, ni kuhusiana na Nabiiullah Ibrahim. Qalat al-yahudu kana yahudiyan, Mayahudi wanasema hapana, Ibrahimu alikuwa ni Myahudi. Manaswara nao wanavuta kwao, hapana, kana nasraniyan, alikuwa ni Mnasara. Allah akasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Na sisi ndivyo tunavyoamini kwamba yeye ndiye baba wa tauhid, ndiye aliyebeba bendera ya tauhid. Aidan, jambo la nne katika yale ambayo wamekhtalifiana umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakaisibu haki ni kuhusiana na Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam.
Mayahudi wanasema kuwa ni mtoto wa zinaa. Manaswara wamempandisha mpaka wakamuita Mungu. Sisi Waislamu tunasema ni mtoto, ijapokuwa hakuwa na baba, alikuwa na mama, lakini ni mtoto halali, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Innama huwa Abdullahi wa rasuluhu. Kwa hiyo Mayahudi wakakosea, Manasara wakakosea, walioisibu haki ni umma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alqaulu alkhamis, kauli ya tano katika kile walichokhtalifiana ni vitabu vilivyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wote hawa Mayahudi na Manasara waliamini baadhi ya vitabu na vingine wakavikanusha. Na tunapozungumzia vitabu tunaizungumzia vile vile au tunauzungumzia upande mwingine mitume waliopewa hivyo vitabu. Mayahudi hawaamini mitume wote na Manasara pia hawaamini mitume wote. Na inatosha kuwa mfano tu kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mayahudi wanaoendelea kung'ang'ania Wayahudi maana yake wamemkataa Mtume Muhammad, na Manasara wanaoendelea kung'ang'ania Wanasara wamemkataa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini sisi umma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tunawaamini mitume wote ambao utume wao umethibiti. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Sisi tukiulizwa kuhusiana na Isa tunasema ni Abdullahi wa rasuluhu. Tukiulizwa kuhusu Ibrahim alayhi salatu wassalam tunasema ni Abdullahi wa rasuluhu. Tukiulizwa kuhusiana na Musa tunasema ni Abdullahi wa rasuluhu. Lakini sali nasara an Muhammad alayhi salatu wassalam, waulize manasara kuhusiana na Muhammad kama watasema ni Abdullahi wa rasuluhu. Waulize Mayahudi kuhusiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama watasema ni Abdullahi wa rasuluhu. Hata wakisema itabaki kuwa ni mdomo ndio unaotamka, lakini imani zao hawaamini hivyo. Na kama ingekuwa wanaamini hivyo wengemfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alqaulu sadis, kauli ya sita, kwamba kile ambacho tulikhtalifiana na wenzetu Mayahudi wakapita huku, Manasara huku, sisi tukapita pasawa. Ad-din ni dini kwa ujumla wake. Sote tunatakiwa tuwe Waislamu, lakini Mayahudi wakang'ang'ania Uyahudi na Manasara wakang'ang'ania Unasara, lakini sisi Allah akatupa taufiki tukabaki kwenye dini ya sawa, ndiyo dini ambayo itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة, kama alivyosema inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Lakini kauli zote hizi ni kama mnyambuo tu, zote zinaingia katika muradi wa aya hii. Fahada Allahu alladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza wale walioamini, lima ikhtalafu fihi min alhaqi, katika kuitambua haki kwenye mambo ambayo wamekhtalifiana. Biidhnihi, Allah subhanahu wa ta'ala kawaongoza kwa idhni yake, bimaana kwa ilmu yake, akawaongoza kwa amri yake vile vile akawaongoza. Wa fi hadha dalilun, na katika hili kuna dalili, annahu kullama qawiya imanu al-abdi kana aqraba ila isabati al-haqq. Kila mtu anapokuwa na imani madhubuti anakuwa karibu zaidi na haki. Allah anampa taufiki zaidi kuisibu njia ya haki. Fahada Allahu alladhina amanu, wale walioamini, walimwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawapa taufiki kudumu katika haki na kuitambua haki zaidi. Kwa hiyo kadri ya imani ya mtu inavyokuwa ndiyo anakuwa karibu zaidi katika kuisibu haki na kuitambua haki. لأن الله سبحانه وتعالى في هذه الآية علق الهداية على الإيمان أو على وصف الإيمان، kwa sababu katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameihusisha hidaya na iman. Fahada Allahu alladhina amanu. Kinyume chake ni sahihi, bimaana kila mja anapokuwa dhaifu katika imani mpaka imani ikamuishia kabisa, ndio inakuwa ngumu kuongozwa katika njia ya haki. Tuelewane vizuri, tuna picha mbili. Maana ya haya maneno, kila unapofungua mlango wa kheri Allah anakufungulia mlango mwingine wa kheri zaidi. Na kila unapofungua mlango wa shari unasahilishiwa katika safari yako kufanya shari zaidi. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Lakini bayana fupi ni ile ambayo iko katika suratul Layl. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah. Kwa yule ambaye ameingia katika iman, tunataraji Allah atamfanyia sahali katika mambo ya iman. Na yule ambaye kafungua mlango wa shari, Allah anamsukuma huko alikoelekea. Maana ya haya maneno, iogope sana dhambi hata ikiwa ndogo, sababu huenda dhambi ndogo itakufungulia mlango wa dhambi kubwa. Kinyume chake, ithamini sana kheri na taa hata kama itakuwa ndogo, huenda hiyo kheri ndogo ikakufungulia mlango wa kheri nyingine kubwa zaidi. Jamani, kwenye biashara pia si mna kanuni kwamba usidharau faida hata kama ndogo, maana faida ndogo ndiyo huleta faida kubwa, au hamna hiyo kanuni? Kwa hiyo hata katika mambo ya iman na mambo ya ibadat ndiyo hivyo hivyo. Nikiyazungumza haya inawezekana nairudia hili, lakini hupenda kutumia mfano ambao kila mmoja anaweza akauelewa. Mfano wa ndugu zake Nabiiullah Yusuf, wakati wanapanga njama ya kwenda kumtupa huko maporini, walipanga vizuri, wakapanga na muda wa kuifanya kazi ile njama na muda pia wa kutubia, kwamba jamani, tunafanya hii dhambi moja tu, sababu huyu dogo amekuwa mwiba. Kwa huyu dogo tunamchukua tunakwenda kumpoteza huko, tutatubia, mzee atakaa muda atasahau, maisha yataendelea vizuri tu. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, uqtulu yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Wanapeana moyo kwamba jamani, tufanye hili moja tu, baada ya hapo tutatubia. Ndio maana watakunu min ba'dihi qauman salihin. Lakini walipofungua mlango ulichelewa sana kufungika. Walipofungua mlango wa maasiya, kilichofuata ni maasiya tilwa almaasiya, mpaka wanakuwa watu wazima. Kwa tauba ya kulazimisha ndo wanakuja kutubia. Wao waliazimia kumpoteza Yusuf, si ndio? Lakini njia waliotumia makosa yakaanzia pale pale, wakaanza kudanganya. Arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Kumbe wao tayari wana vitu vyao kwenye akili zao, eh? Walishafungua azimio la maasiya, wakaanza na utangulizi wa maasiya. Kweli wakaenda huko walikoenda, wakamfanya walichomfanya Nabiullah Yusuf. Waliporudi tena wakarudi na uongo. Waja'u abahum ishaan yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu, kwa masikitiko kabisa. Watarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhibu. Kwa hiyo mzee utatuia radhi, ajali tu imetokea, hatukuwa na huo mpango. Na machozi yana watiririka, lakini machozi ya uongo. Ndio maana wakaja usiku. Waja'u abahum ishaan, giza. Kwa hiyo hata mtu akilia kwa kupretend hivi, madamu huoni macho, utasema huyu analia. Kwa hiyo uongo ukaendelea, lakini ikapita miaka na mikaka, ikawa hii dhambi hawajaifanyia tauba, wakaendelea kubuni na kufanya madhambi mengine. Yani historia ndefu mpaka Nabiullahi Yusuf amepewa utume, amekuwa ndio msimamizi katika hazina ya Misri. Yamejiri yaliyojiri mpaka wakaja na mdogo wao Binyamin, mdogo wake Yusuf, baba mmoja mama mmoja, akatengenezewa njama ili abaki. Wakati wanahojiwa, jamani, inakuwaje huyu kijana? Wakasema yasriq faqad saraqa lahu min qabl, kama huyu dogo mwizi sio ajabu, hata brother yake zamani alikuwa mwizi. Brother yake mwenyewe ni Yusuf. Na Yusuf anayesikia hayo maneno baada ya kutumbukiziwa ile suwaa, kama ni kombe au kitu gani, bakuli, kwa ajili ya kumkamata Binyamin, limetolewa lile bakuli, wakaulizwa, si mnasema hamjaiba? Si mnaona mmeiba? Wakasema kwa sababu aloiba ni huyo dogo, hamna shida, huyo dogo hata kaka yake alikuwa mwizi.
Kakake nani? Kakake Yusuf. Yusuf mwizi aliiba nini jamani? Na Yusuf mwenyewe yuko hapo. Fasarra Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum qala antum sharrun makana wallahu a'lamu bima tasifun. Kwa hiyo uongo ukaendelea kuzaa uongo, dhambi ikaendelea kuzaa dhambi. Khairi usiidharau, maana inakufungulia mlango wa khairi, na shari usiidharau katika kuiepuka, maana ukiifanya inakufungulia mlango wa shari. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Maasi yanaanza hivyo, unapofanya kidoti cheusi ala alqalb. La pili vinaongezwa vinaongezwa mpaka moyo wote unakuwa mweusi, la yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkara. Fahada Allahu alladhina amanu, Allah akawaongoza wale walioamini. Fadalla hadha, kwamba kila mtu anapokuwa na iman zaidi ndio Allah anampa taufiki zaidi ya kufanya khairi. Na iman maana yake ni pamoja na matendo, na kila mtu anapokuwa dhaifu katika iman, bimaana dhaifu pia katika matendo mema, ndio anazidi kupunguziwa nguvu ya kufanya matendo ya khairi. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza mtakaye katika waja wake akaisibu njia iliyonyoka. Wallahu yahdi man yashau, ay Allahu yahdi min khalqihi man yastahiqu alhidayah. Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza katika waja wake yule ambaye anamwandikia kumuongoa, kwa sababu kila kitu kinaendana na utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila siratin mustaqim, katika njia ya sawa ambayo imekusanya alilmu wal amal. Sio ilmu ambayo itakuwa ni sababu ya kukhtalifiana, bali ni ilmu ambayo itakuwa ni sababu ya kuyatenda matendo mema. Katika dua ambazo alikuwa anakithirisha Bwana Mtume kuziomba alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa tayari Allah amemkhitari kuwa mtume na njia anayopita ni njia ya haki, lakini alikuwa bado anaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala amdumishe katika haki, kwa sababu kubaki katika haki ndio lengo kubwa ambalo mwanadamu anatakiwa alipambanie ili alifikie. Katika swala zake za usiku, miongoni mwa dua alizokuwa anaziomba, Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatira samawati wal ardi alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Al-hadith rawahu al-Imam Muslim. Ni kama vile Bwana Mtume anafasiri aya hii tena kuingiza katika maombi. Ewe Allah, wewe ndiye unayewahukumu waja wako katika yale walioikhtalifiana, niongoze katika njia ya sawa kwenye yale ya haki ambayo watu wamekhtalifiana, hakika wewe unamuongoa umtakaye katika njia ya sawa. Ndio maana katika dua ambazo tunaziomba, na Mtume pia alikuwa anaomba, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala taj'alhu mutalabbisan alaina fanadhil waj'alna lilmuttaqina imama. Wa bilmunasaba, yani katika dua jamani, pia tunatakiwa tuwe makini eh? Kama hujui Kiarabu unaomba nini, tumia lugha yako ambayo unajua unaomba kitu gani. Usije ukaomba chumvi wakati unataka sukari. Yani kuna makosa mengi yanafanyika kwenye dua kwa kule kukariri tu. Kuna mwingine inawezekana hajasikia vizuri, ikampitia pitia, akaona kaijua, akaiomba na yeye kwa Kiarabu. Taban Allah anajua muradi wetu na anajua hapa tumekosea, sio kusudio letu, lakini hebu tujifunze kabla ya kukosea. Katika wale ambao waliwahi kuchemsha kwenye hii dua ni bwana mmoja aliomba hivi: Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Umeona tofauti iko wapi? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Kwenye ta akaeka ta, warzuqna ittiba'ahu, yeye akasema warzuqna ittiba'ahu. Inakuwa ni vitu viwili tofauti. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, maana yake ewe Allah tuonyeshe kile cha haki kuwa ni haki na uturuzuku kukifuata hicho cha haki. Hii ndio tafsiri ya sawa. Lakini hii ya makosa maana yake ni hivi: Allahumma arina alhaqa haqqan, ewe Allah tuonyeshe haki, warzuqna ittiba'ahu, ukisoma hivyo na turuzuku kuiprinti.
Kuichapisha hiyo haki. Unaichapisha ili upeleke wapi? Kwa ni makosa, kumbe ni kitu tofauti kabisa. Na mwingine aliwahi kuomba Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a. Ewe Allah, tunakuomba elimu yenye manufaa na nyoyo zenye unyenyekevu. Ndivyo dua ilivyo. Yeye akabadilisha kidogo, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a, akasema wa kalban khashi'a, wa kalban khashi'a. Baada ya kusema qaf akasema kaf. Kwa hiyo maana pia ikawa qalban khashi'a, moyo wenye unyenyekevu. Kalban khashi'a, mbwa mwenye unyenyekevu. Unaomba mbwa mwenye unyenyekevu, umfanye nini mbwa? Maana hata kwenye ulinzi huyo hakufai. Angalau ungekuwa unakusudia kweli mbwa, basi ungesema mbwa mkali. Lakini ni kule tunaomba, hatujui tunaomba kitu gani. Lakini katika makosa ambayo yanajiri kwenye dua ni watu kujiombea wenyewe kwenye dua za halaiki, dua za umma. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Na kuna watu wanaitikia huko, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa zawjatan salihah. Watu amin. Na wangejua kwamba anajiombea mwenyewe wasingeitikia wale. Lakini wanajua kwamba hii dua ya wote. Ndio maana wanasema katika adab, kwenye dua hata ukijiombea mwenyewe ni bora utumie dhamira au dhamiri ya wengi. Bora utumie dhamiri ya wengi katika zile dua ambazo unaruhusiwa kutasarraf kwenye maneno ya dua. Lakini zile dua ambazo zimefundishwa hivyo, basi unabaki kwenye namna hiyo. Kwa hiyo wakati unaomba dua, hebu hakikisha kile unachokiomba unakiomba katika namna ya sawa. Idhan al-insan qad ya'rifu al-haqqa wa la ya'mal bihi wa la yuwaffaq littiba'ihi wa qad la ya'rifu al-haqq. Tunamwomba Allah hidayah katika njia ya sawa, sababu inawezekana mtu akaitambua haki na asifanyie kazi wala asiwafikishwe kuifuata, kama ambavyo inawezekana mwingine asiitambue kabisa haki. Tumesema kwamba katika dua muhimu, mambo muhimu tunayomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutuongoza katika njia ya haki. Ndio maana dua hii ipo katika suratul Fatiha ambayo tunaisoma katika kila sala, bali katika kila rakaa. Ihdina as-sirat al-mustaqim, ewe Allah tuongoze njia iliyonyoka. Kwa hiyo ni katika dua muhimu, katika maombi muhimu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe hidayah, tuione njia ya haki na atupe thabati katika njia ya haki, tusikhtalifiane baada ya kuwa tayari kitabu tunacho na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tunayo. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida kadhaa, tutaje kwa mukhtasari faida mbili tatu. Miongoni mwa faida, anna dina alislam huwa dinu alfitra, dini ya Uislamu ndio dini ya maumbile. Faida hii tunaipata kwenye kipengele cha kwanza, kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja, dini moja. Dini gani? Ya Uislamu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba dini ya Uislamu ndiyo asli ya dini. Hizi nyingine zimekuja tu kuchipuka, zimekuja kumea, lakini sio dini ambazo mwanadamu ameumbwa katika maumbile hayo. Fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha, na tulisoma hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, tukaeleza yale ambayo tulijaliwa kueleza wakati huo. Aidan min alfawaid, tukidondoa kwa haraka haraka, anna alwajiba inda alikhtilaf watanazu' arrujuu ila alkitab wassunna. Wajib pale tunapokhtalifiana, tunapovutana, turudi kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akhiran, yanbaghi lilabdi an yukthira min suali alhidayah, inampasa kila mmoja wetu akithirishe mno kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze katika njia ya haki. Mnaijua au tunaijua sote dua aliyokuwa anaiomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Mambo manne alikuwa anapenda sana kuomba, lakini moja kati ya hayo ni alhidaya. Tuna mashaka kwamba Bwana Mtume alikuwa katika njia ya haki? Hatuna mashaka. Lakini miongoni mwa maana mwa dua hii ni kumwomba Allah pia Zaidi ya kukuongoza katika njia ya haki, akupe thabati katika hiyo njia ya haki. Kwa hiyo katika dua muhimu ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia ya sawa. Kana nnasu ummatan wahida, watu wote walikuwa ni umma mmoja, dini moja. Wakakhtalifiana, fabatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin. Baada ya kukhtalifiana, Allah akatumiliza manabii wenye kubashiri na wenye kuonya. Wa anzala mahum alkitaba, akateremsha pamoja na wao kitabu. Kila mtume alikuwa na kitabu, ima awe mwanzilishi wa hicho kitabu au mrithi kutoka kwa mtume mwingine. Bilhaqi, lakini ameteremsha kitabu kwa haki, kwa haki kwamba kinatoka kwa Allah, kwa haki kwa maana yaliyomo ndani ya kitabu yote ni ya kweli, ni ya sawa. Liyahkuma baina nnasi fima ikhtalafu fi, Allah ameteremsha vitabu hivyo ili wahukumu watu kupitia mwongozo aliouweka ndani ya vitabu katika yale walioikhtalifiana. Wama ikhtalafa fihi, na wala hawajakhtalifiana katika vitabu na haki, illa alladhina utuhu, isipokuwa waliopewa hivyo vitabu au hicho kitabu, min ba'di ma ja'atuhumul bayinatu, baada ya kuwa tayari hoja zilizowazi zimewajia zilizomo ndani ya vitabu, baghyan bainahum, na wamekhtalifiana kwa husda, chuki, roho mbaya baina yao. Fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi biidhni, Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza wale walioamini kuitambua haki kwenye mambo ambayo watu wamekhtalifiana kwa idhni yake. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza amtakaye katika njia ya haki. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atuongoze katika njia ya haki, atupe thabati mpaka pumzi zetu za mwisho tuiage dunia tukiwa katika njia hiyo iliyonyooka. Hadha wallahu ta'ala a'lamu wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.